Chat. Afya Chat. Kuwa balozi wa afya yako.
Mambo vipi mwana SNS, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Afya Chat, kipindi chako pendwa ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali yahusiayo na afya, lengo likiwa kukupatia dondoo na taarifa mbalimbali zitakazo kufanya uweze kuishi afya bora na kupata maisha yenye furaha. Kama kawaida utakuwa na mimi Dr. Hashimu Msami nikiwa na mwenzangu.
Dr. Frank Mdiga.
Karibu sana katika mwendelezo wa kipindi chetu, na leo hii mezani kwetu tuna mada ambayo tutakuwa tunazungumzia madhara yatokanayo na bangi katika ubongo. Iwe unatumia bangi kwa kuvuta, kwa kula au kwa maana kuna namna nyingi ambazo bangi inaweza ikatumika.
Naweza ikatumia.
Kwa hiyo kaa nasi kuweza kujifunza mengi zaidi. Karibu.
Ya, kwa hiyo bangi ina majina mengi sana.
Yeah.
Kila sehemu watu wamejaribu kuipa bangi majina yake. Wengine wanaita bangi, wengine wanaitwa ganja, wengine wanaita msuba, hashish, wazungu wanaita marijuana, weed.
Ganja, msuba, hashish, marijuana, yeah.
Ni kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana wanatumia.
Weed, yeah. Ndio.
Na inaaminika sasa hivi duniani kote, karibia kila nchi kuna watu wanatumia bangi. Na kwa zamani kulikuwa wanatumia wanawake tu, wanaume tu.
Wanatumia bangi, yeah. Wanaume, yeah.
Lakini siku hizi pia wanawake nao wameshaingia kwenye uvutaji wa bangi.
Na takwimu zinaonyesha kwamba wanaelekea kukaribiana.
Wanaenda kukaribiana na wanawake na wanaume
Yeah. Wanawake wanaovuta bangi na wanaume wanaenda kulingana idadi.
wanaenda kulingana. Lakini pia hii mambo ya kutumia bangi imeanza siku nyingi sana, hata kabla ya Kristo.
Yeah. Ndio.
Huko Misri kwenye mapango walikuta kuna majani sawa ya bangi ambao walikuwa wanatumia kwenye familia za kifalme kwa ajili ya recreation. Kwa hiyo ipo kwa miaka na miaka. Baada ya hapo huku kwenye sehemu za watumwa kule Amerika, kule Mexico, ndio wakajizatiti zaidi katika ulimaji wa bangi ambao watumwa walikuwa wanazitumia zile bangi kwa ajili ya kupata nguvu, kwa ajili ya kufanya shughuli zao, kujifariji na recreation.
Bangi, yeah. Tumia kama recreation baada ya wakitoka kufanya kazi.
Hiyo ilikuwa kama recreation. Na baada ya hapo bangi ikawa ina types kama mbili ambazo zinalimwa sana sana duniani. Kuna ya kwanza ilikuwa inaitwa indica na pia inaitwa sativa. Hizo ni types za bangi ambapo indica yenyewe ikitumika inakuwa inasababisha watu wanakopo wana kidogo wametulia, wanakuwa calm, lakini hii sativa kidogo yenyewe inakopo inasababisha mtu anakuwa stimulated, anakuwa akachangamka akitumia matumizi ya bangi.
Tiva, yeah. Yeah. Relax.
Nadhani itakuwa inatokana labda na mambo yake ya chemistry na vitu tofauti tofauti.
Bangi. Yeah. Composition zake ndo zinazopelekea mpaka inakuwa moja inakuwa ni kali kuliko nyingine. Kwa sababu ukiangalia kwenye kimuundo ama chemistry ya majani yale ya bangi, ndani yanakuwa na chemical za aina mbili, ambao kuna tetrahydrocannabinol pamoja na cannabidiols, ambazo hizi tetrahydrocannabinoids ziko za aina mbili nazo. Kuna delta 8 tetrahydrocannabinoids pamoja na delta 9 tetrahydrocannabinoids. Sasa hizi mbili zina nguvu tofauti, kwa maana ya kwamba hii delta 9 ndio ambao inaleta ile, yani ni psychoactive, umeona, inachochea.
Nachochea.
Ndio ile mtu anakuambia bana mimi siwezi kufanya kulima labda bila kuvuta bangi, ambayo ndio kwa kiasi kikubwa bangi inayopatikana huku kwetu inakuwa ina hicho kiwango kikubwa. Lakini hii delta 8 tetrahydrocannabinoid ina uwezo wa kutengenezwa kutoka kwenye hii delta 9, kwa sababu hii delta 9 inaenda kupunguzwa baadhi ya vichochezi, unaona. Na pia hii delta 8 tetrahydrocannabinoid huwa inatumika saa nyingine kama dawa, kutokana kwamba haina psychoactive effect kubwa ukikompare na hii na ni delta 9. Lakini hizi cannabidiols pia zenyewe zina msaada wake. Hizi chemical nyingine iliyoko kwenye bangi ambayo inaitwa cannabidiols ina msaada kwenye nini?
Kwenye matibabu.
Kwenye matibabu, ya inasaidia
Na nadhani ndio hiyo wanasema kwa sababu hii yenyewe haisababishi uchochezi. Yenyewe inakuwa calm, inatumika kwenye matibabu kama maumivu wakati mwingine au hata kutulia.
uchochezi, ya matibabu.
Na Hii pia hii nani hii THC, si ndio? Ndio inaongezeka THC ndio inakopo ina mara nyingi inasumbua sana kwenye ubongo.
THC.
Inasumbua sana na inasumbua receptors nyingi sana kwenye ubongo, na ndio ina madhara makubwa sana kukompea na hiyo CBD.
Ya, na ni kwa sababu hii THC yenyewe huwa ina kwenye ubongo. Ubongo mwanadamu una kitu kinaitwa, kuna mfumo unaitwa endocannabinoid receptors ama endocannabinoid system, ambayo hii system ni mfumo wa ubongo ambao hizi cannabinoids ubongo unaweza kuzitengeneza. Kuna form fulani ya cannabinoids zinatengenezwa kwenye ubongo, ambazo hizi ni chemical zinazosaidia ama kufanya uratibu wa zile neuroreceptor, neurotransmitters zingine, ikiwemo dopamine, serotonin, GABA, acetylcholine, glutamate. Hizi ni neurotransmitter zilizopo kwenye ubongo ambazo zinasaidia yani tunasema communication. Zile neurons zile zinaweza kucommunicate kupitia mfumo. Na ndio maana sasa hii THC ina uwezo wa kwenda kubind kwenye zile endocannabinoid receptors. Kwa hiyo ikisha bind, huu mfumo siku zote huwa una regulate reward system pamoja na vitu vingine. Kwa sasa hivi upo kwenye mazingira ya furaha, sasa hivi ufurahie, sasa hivi upo kwenye mazingira ya huzuni, uwe na huzuni, hizi zina regulate. Kwa hiyo sasa mtu anapovuta bangi ama akatumia chochote chenye hizi THC, zinavyoingia kwenye ubongo zina block zile receptors. Kwa ile regulation inaondoka. Inapoondoka, na kwa sababu endocannabinoid hizi zinavyoondoa ule mfumo, kuna vitu zinakuwa zina regulate perception, mood, cognitive activities, yani uwezo, mambo tukisema cognitive activities ni kama kusoma, mambo yale ambayo yanatumia ubongo, kusoma, memory, sawa. Na pia hizi zina regulate mpaka appetite. Ndio maana mtu ndo anasema mtu anayevuta bangi anakuwa anakula sana. Ni kwa sababu ya stimulation ya hizi endocannabinoid receptors. Kwa hiyo zinapo block ndo zinamtoa mtu kwenye ile reality aliyoko nayo. Ndio saa nyingine mtu anaweza kavuta bangi anajisikia yuko relaxed, anapata ile euphoria, anajisikia raha, mwenye raha. Anaweza akaanza kuwa na majigambo, vitu ambavyo hana, bana mimi na hichi na hichi na hichi, kwa sababu ya effect ama impact inayosababishwa na hizi nini THC. Na ambayo ilionekana zaidi ina impact zaidi ama ina effect sana compared to nyingine ni hii Delta 9, ambayo ndio hii inayoleta madhara zaidi.
Ya, tukianza na madhara yake ya kwanza kabisa ambayo huwa yanatokea kwenye mambo ya perception. Utambuzi wa mazingira.
Utambuzi wa mazingira.
Nadhani kuna story nyingi mtaani wasikia watu wanasema kwamba mtu ni hivyo, siku ya kwanza ulivyovuta bangi ujisikiaje.
Vuta bangi ulijisikiaje?
Kwa kuna wengine huwa wanapata hallucinations. Kwa kuna wengine wanaweza wakaona vitu ambavyo nyinyi hamuoni.
Hallucination, yeah. Au akasikia
Kuna wengine wakawa wanasikia vitu ambavyo hamvioni.
vioni, yeah.
Kuna mwingine anaweza kabisa anaguswa.
Anaguswa, yeah. Hallucination ni
Hallucination hizo.
kusikia, yani kuhisi kitu ambacho hakipo kwenye mazingira, yeah.
Kwenye mazingira yako. Kuna wengine wanakuwa wanapata mawenge mawenge, kuna wengine njaa, mtu akila yani njaa inaongezeka, anakuwa anakula muda wote sana.
Mawenge, yeah. Inaongezeka.
Kwa sababu ukivuta bangi wewe unakula, unaongeza njaa inakuwa ni kali kweli kweli.
Kula, yeah.
Kuna wengine pia wanakuwa wanapata changamoto za usingizi.
Yeah, inaleta sleep disturbance, yeah.
Inaleta disturbances. Kwa mwingine anakopo hawezi kulala mpaka apate hizo bangi, au kuna mwingine akivuta bangi pia wanakopo hawezi kulala kabisa.
Kulala, yeah. Apate kulala, yeah.
Wanakuwa wako active.
Na ubaya ni kwamba anayeanza kuwa hawezi kulala mpaka avute bangi, itafika mahali ambapo ile bangi itamfanya pia hataweza kulala. Hata akivuta atakuwa hawezi tena kulala.
Hawezi kulala tena.
Kwa hiyo mfumo wa usingizi unakuwa ushavurugika. Lakini pia hii bangi inazeesha. Ya biological age inaongezeka. Mtu anayevuta bangi, tulisema siku moja kwamba tuna umri wa aina mbili. Tuna chronological age na biological age. Chronological age ni miaka inavyohesabiwa. Umezaliwa 92, tunahesabu mpaka leo una miaka mingapi. Lakini biological age ni mwili wako ndani una tabia zinazoendana na umri wa muda gani. Kwa hiyo unaweza kuta chronological age inaonyesha wewe una miaka 25, lakini umri wako kibiolojia utendaji kazi wake ni sawa sawa na mtu mwenye miaka 50. Kwa hiyo hii uvutaji wa bangi ama kutumia vitu vyenye THC ilionekana baadaye vinakuza Vinapeleka umri wako haraka.
Okay.
Lakini pia bangi ni getaway drug. Ya mtu anayetumia bangi yupo kwenye hatari ya kutumia vilevi vingine ambavyo vina madhara zaidi ya hiyo bangi.
Okay, nilikuwa nafuatilia ripoti kidogo ya wagonjwa ambao wanalazwa kwenye hospitali za afya ya akili.
Yeah.
Kwa mfano Mirembe na hospitali sehemu zingine tofauti tofauti ambazo wanaadmit wagonjwa ambao wana afya ya akili.
Kwenye shida ya
Inaonekana kwamba watu wengi wanaolazwa mule ndani, sababu kubwa ya kusababisha kupata kuchanganyikiwa kule ni matumizi ya bangi.
ndio. Bangi, ya. Na wengi huku kwetu wengi zaidi wanavuta.
Wanavuta.
Yeah.
Lakini siku hizi ishakuja njia tofauti tofauti. Unaona siku hizi kuna cookies, kuna cookies kama mtu ambaye anaogopa kuvuta moshi labda harufu, wameleta cookies, wameikoti na nani na kitu kitamtamu kwa mtu anatafuna.
Kuna cookies wanaziita edibles. Wengine wanatengeneza wanaweka kwenye keki.
Kwenye keki za bangi na nini. Lakini imeonekana sasa watu wengi wanaolazwa kwenye hospitali za afya ya akili wengi wao wanatokana na matumizi ya bangi.
Hospitali za afya ya akili ya bangi
Na ndio maana pia ukienda huko kwenye mahospitali za afya ya akili wamelazwa wanaume wengi sana ukilinganisha na wanaume pia ndio wanaotumia bangi.
wengi, ya, na wanawake.
Lakini kingine ikaonekana pia bangi ikopo ina uwezo wa kuongeza focus, lakini inasababisha changamoto kwenye kumbukumbu.
Kumbukumbu ya memory inakuwa impaired, ya.
Focus sasa nataka nikalime bwana. Kwa mtu anavuta bangi au nikasome, watu mashule watakuwa wana tabia hizo. Kwa nani nikasoma hizo, lakini baadaye anapoteza kumbukumbu. Kwa mtu akitumia bangi kwa muda mrefu sana, baadaye inaweza kumletea matatizo.
Kumbukumbu. Madhara.
Na waliofanya uchunguzi walifanya MRI kwa watu ambao ubongo kwenye miaka 20 20 hao vijana ambao wanatumia bangi na ambao hawatumii bangi, ikaonyesha kwamba watu wanaotumia bangi ubongo wao ulikuwa umeshaathirika sana kutokana na matumizi hayo ya bangi.
Watumii. Imeathirika, ya. Na wanasema pia mtu ambaye ameanza kuvuta bangi akiwa kama wale teenagers, kwa sababu mtu complete ubongo unakuwa completely evolved, yani umekuwa vya kutosha ama umeshakuwa, tuseme tutumie neno gani, labda
Chakomaa.
umeshakomaa, ya. Ubongo unakomaa mtu akishavuka ile teenager. Umeona? Teenage ile ukishavuka ndio ubongo unakuwa umekamilika. Kwa hiyo mtu ambaye alianza kuvuta bangi ama kutumia chochote chenye tetrahydrocannabinoid kuanzia in teenage age zile, ubongo wake hata akiwa mtu mzima ubongo wake ulikuwa bado unaonekana umestuck ama umebaki bado kwenye age ile ile kama ubongo wa mtoto.
Kwa mtoto.
Kwa hiyo ubongo ulikuwa haukui na ulikuja kuonekana unaleta madhara zaidi baadaye kwenye kufikiria, kumbukumbu, umeona? Lakini pia bangi ina madhara kwa wajawazito. Kina mama wajawazito ambao wanatumia bangi wanapata, anaweza akapata watoto ambao wanaozaliwa na uzito mdogo, ambao hawajakamilika, wanasema hawajakamilika, au watoto njiti.
Jiti.
Ya, lakini pia bangi akianza kuvuta katika kipindi cha awali kabisa, kipindi cha mwanzo cha ujauzito, sana sana miezi mitatu ya mwanzo ile, yuko kwenye hatari ya kupata mtoto ambaye hajakamilika,
Akadunda mtoto akazaliwa na mapungufu.
mapungufu.
Na nadhani mwaka jana kulikuwa kuna bunge, alisimama yule mbunge Kishimba nadhani, alikuwa anajaribu kuishauri nchi kwamba kwa nini sasa hivi tusianze kulima kilimo kikubwa cha bangi, kwa sababu sasa hivi bangi ishaingia kwenye matumizi ya matibabu, si ndio?
Yeah. Medical. Yeah.
Kwa nini tusiingie na sisi sokoni tukaanza kulima bangi, ili wakati bangi inapokuwa soko lishakuwa kubwa tu tuna stock kubwa tunatoa tunauza.
Shakuwa kubwa.
Kwa bangi pia inaweza ikatumika kwenye matumizi ya medicine. Huko nyuma kabisa zamani, kabla mapinduzi ya kiteknolojia na kila kitu, watu walikuwa wanatumia bangi kwa ajili ya kuondoa maumivu.
Kuondoa maumivu, ya.
Pamoja hata na madawa mengine, hata maheroin ambao wanadaiwa na watu wana abuse, ma methadone, manini, kila kitu ni component zinatumika kwa ajili ya kuondoa maumivu.
Madawa mengine, ya. Ndio. Ndio. Kuondoa maumivu.
Na ikaonekana pia kwenye component mojawapo ya bangi ambayo ni CBD ile, si ndio, na ile delta 8 zote zikopo zinasaidia kwenye kuondoa maumivu.
CBD. Delta 8.
Na ndio maana ukienda Ulaya sasa watu ambao wanakuwa na kansa wanakuwa na maumivu makali sana usiku, kwa wanakunywa madawa mengi sana na nini.
Yeah, maumivu. Cancer, ya.
Kwa wenyewe huwa Ulaya wanashauriwa watumie hiyo CBD, kwa sababu CBD yenyewe haina hizo psychoactive, yenyewe inakufanya unakuwa kama msema, inakuwa inakuondolea hayo maumivu.
Yeah. Yeah, uko kama maumivu.
Kwa Ulaya watu wengi wenye makansa za muda mrefu huwa wanatumia hizo component.
Natumia hizo.
Lakini sisi Tanzania Tusifikirie labda una kansa ukakimbilia kwenda kuvuta bangi.
Kuvuta bangi.
Bangi za Kitanzania tayari zina component zote mbili.
Component zote mbili.
Ulaya wana uwezo wa kuingia na kutoa, wakatafuta wanachokihitaji kile kile.
Wana extract kile ambacho wanakihitaji kwa lengo.
Mtu akitumia anapata desired effect, kama maumivu naondoa maumivu. Lakini za huku kivuta zitakupa effect zote mbili.
Yeah.
Kwanza ukapata madhara makubwa na maumivu.
Lakini pia hiyo nadhani pia inatokana na namna ambavyo wanakuwa wanaziotesha ama kuzikuza. Kuna namna ambao wanazi-engineer genetically, kwa hiyo wanaweza wakailima bangi wakapata kile wanachokitaka bila hata kwenda kiwandani. Kwamba wakaongeza labda tunalima cannabis lakini tunahitaji tupate cannabis yenye concentration kubwa ya CBD kuliko THC. Kwa hiyo wanaipata, na ndio hichi kinachotofautisha. Ndio maana hata haya majimbo ya nchini Marekani, kwa mfano kama California, wao waliruhusu bangi zamani sana, muda mrefu, watu wawe wanaitumia kwa ajili ya wanasema recreational purposes, yani kwa ajili ya kama vile kilevi. Lakini kuna aina fulani za bangi ama ulimaji fulani ambao wao walikuwa wana disqualify. Kwa hiyo bangi yoyote ambayo inaletwa kwenye soko, kuna namna ambavyo inatakiwa iwe imelimwa ili kuweza kuregulate kiwango cha hii nini THC ambayo tunaihitaji.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kinachotofautisha mvutaji wa bangi anayevuta bangi kiholela ni kwamba unaweza ukasema bana mimi na maumivu ngoja nivute, lakini kile unachokihitaji unaweza usikipate kutokana na kwamba unavuta bangi ambayo haipo specific na kitu unachokihitaji.
Na kuna species ziko zaidi ya 700 za bangi.
Zaidi ya 700 ya.
Ndio maana wanasema bangi ya Arusha, bangi ya Mbeya, bangi ya Malawi, ya Zambia, zote zinakuwa ziko tofauti tofauti. Kuna species ziko nyingi, ziko nyingi sana.
Ziko tofauti tofauti, ya. Lakini pia inasaidia kwenye watu ambao wanapata insomnia, watu ambao hawalali. Bangi pia inasaidia, especially CBD hizi zinaonekana kusaidia sana kwenye insomnia. Na ukienda nchi za wenzetu kwa majimbo ambayo yameruhusu bangi, unakuta kuna maduka kabisa, maduka ambayo yanauza hizo component ama vitu ambavyo vina component ya nini, ya cannabis ndani yake.
Ya bangi.
Kwa nadhani ni kuwa na uelewa kwamba kitu gani unachokihitaji, lakini pia either way, hata kama uvutaji wa bangi utaruhusiwa, ila bado kuna madhara ya kiafya ambayo mtu still bado anaweza akayapata, kwa sababu bangi utakapovuta ni sawa na mtu anayevuta sigara. Kwa hiyo bado uko kwenye hatari ya kupata kansa ya mapafu, bado uko kwenye hatari ya kupata magonjwa ya upumuaji, pia bado uko kwenye hatari ya kusababisha uchochezi wa kinga ya mwili, kwa sababu bado ile bangi itakuwa ina produce free radicals ambazo zitakuwa zina uwezo wa kuleta shida kwenye kinga ya mwili na baadaye kupelekea kansa. Kwa hiyo hata kama
Ile pia inasababisha mpaka kansa ya nani ya testis kwa wanaume, uvutaji wa bangi, lakini pia inasababisha pia na kupungua kwa sperms, kwa changamoto za nguvu za kiume pia nayo inakuwa inatokea.
ya wanaume, ya kwa sperm ya kiume ya. Kwa hiyo ni vitu vingi. Kwa hiyo ni mtu kuamua. Sema tukupangii maisha, lakini tunakupa uweze utakachokichagua ujue kina madhara gani.
Elimu. Madhara gani?
Naamini ndugu mtazamaji umejifunza mengi na umeweza kuielewa bangi kiundani na kujua madhara yake na namna gani unaweza kuyaepuka. Karibu sana katika vipindi vyetu, mwendelezo unaokuja, tuko pamoja.
Afya Chat. Afya Chat. Kuwa balozi wa afya yako.